Miaka kadhaa ya kiu cha elimu kwa wanafunzi katika shule 14 zilizokuwa zimefungwa na kuharibiwa na majangili katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, masomo katika shule hizo yameanza kurejelewa kikamilifu kutokana na hali tete ya usalama katika maeneo ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini. Ndoto ya mamia ya wanafunzi zilisambaratishwa, japo sasa kuna matumaini, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Kwenye mipaka ya mataifa ya Ethiopia, Sudan Kusini na Uganda ni eneo la kaskazini mwa Ufa. Kanda hii ni sehemu ya bonde maarufu la Bonde la Ufa yenye mvuto wa kijiografia. Hata hivyo, eneo hili limeathiriwa pakubwa na ukosefu wa usalama, na wakati wakazi wanaathirika zaidi, elimu pia husambaratika huku shule zikifungwa mara kwa mara. Hata hivyo, katika jitihada za kuleta mabadiliko katika eneo hili, serikali inaelekeza mtazamo wake kwa elimu kama suluhisho la muda mrefu la amani na ukuaji wa uchumi.
I can assure even the local, the state of security has greatly improved. And that one can be attributed to what we are witnessing with the number of students, which has confidence to come here. In fact, we are still receiving students up to now.
Kwa sasa shule 14 zilizokuwa zimefungwa baada ya wakazi kutoroka eneo hili kutokana na ujambazi zimefunguliwa na kufufua ndoto zilizokatizwa kwa mamia ya wanafunzi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
The first thing we had to address to ensure that the children come back to school is by renovating the schools. That's why we gave it priority.
Ziara ya wadau mbalimbali ilitufikisha katika shule ya msingi ya Kapindasum,
And what is the name of this file?
Moja ya shule zilizoharibiwa na majangili. Hapa wanafunzi na walimu wakiwa na ugumu wa kuendeleza masomo pia kwenye shule ya msingi ya Embosos Arabal iliyofungwa mwaka 2019 baada ya kushambuliwa na wahalifu wenye silaha.
This is a place that had been deserted right from way back in 2019. Our children have been learning in the neighboring school, and to be specific, Chemorongion Primary, which is 5-7 kilometers away from here. And we came here on January 28, 2023. On the very day, we had 43 children. As we are standing today, that number has grown to 222 at the close of last year.
Shule za msingi za Arabal na Kapindasum eneo la Baringo Kusini ziliathirika zaidi, huku wanafunzi wengi wakilazimika kuacha shule na wasichana wa chini ya umri wa miaka 12 wakioleka. Haya yote ikiwa ni ishara za athari za ukosefu wa usalama.
I don't have the ECD, neither do I have grade 1 to 3, because wazazi wameanza kuhamia tu hapa mwanzo wa mwaka huu.
Tangu kufunguliwa kwa shule hizi, shule za msingi za Kapindasum, Arabal na Makutani zimepokea idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiandikisha baada ya kuwepo kwa hali ya amani, huku kati ya maafisa 5 wa usalama wakitumwa katika kila shule ili kuhakikisha kuwa masomo yanaendelea.
Zile shule ambazo zimekuwa ziliathirika na mambo ya banditry, all of them zinachungwa. Tumefanya deployment at least five armed officers. Na nashukuru KDF, sababu KDF ndio wameweza kufanya marekebisho, the renovation of those schools which were demolished.
Elijah Kiptum, mwalimu mkuu wa Kapindasum, anasema shule hiyo ina uhaba wa vifaa na kuwaacha bila chaguo ila kuyafanya baadhi ya madarasa kuwa mabweni.
Boys hawana dormitory hata moja, wanalala kwa hii madarasa. So tunatumia madarasa mchana kuwa darasa na usiku inakuwa ni malazi yetu, tunalala pale. Na nafikiri kwa wale ambao umetembea kule ndani mmeiona.
Huku usalama ukirejea taratibu, wanajeshi wa ulinzi wa Kenya wanashika doria katika maeneo ya Koloa na daraja la Kapedo, maeneo ya Makutani na Baringo Kaskazini ambako majangili walikuwa wanajificha.
We've silenced the guns. The area is relatively calm, and we have made substantial progress, and we've recovered Several assorted weapons and ammunitions.
Katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu ya amani, operesheni ya Maliza Uhalifu inatekelezwa huku maafisa zaidi wakitumwa katika eneo hili ili kukabiliana na tishio la majangili.
Mwaka jana wakati kama huu hatungepata nafasi ya kusimama hapa na kuongea, kulikuwa kumechafuka sana. Deployment imefanyika nzuri sana since last year, na kando na deployment ya personnel tumekuwa na mambo ya equipping of the troops ambaye ziko on the ground.
Chichi Josephine, TV47.